Mashirika yasiyo ya kiserikali yanayojihusisha na shughuli za upanzi wa miti yametakiwa kushirikiana na serikali za kaunti kufanikisha juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi. Aidha, mashirika hayo yametakiwa kupiga jeki shughuli za upanzi wa miti ili kukabiliana na ukosefu wa mvua na vilevile uhaba wa maji humu nchini. Michael Mutinda anaarifu zaidi kutoka Makueni.
Washikadau katika sekta ya mazingira kaunti ya Makueni wanawarai wakazi kupanda miti ili kukabili mabadiliko ya tabia nchi, ikizingatiwa kuwa kaunti hiyo inakabiliwa na ukosefu wa mvua.
Makueni is arid and semi-arid, and we've really been impacted negatively and adversely by the climate change. Our rivers are drying. When you look at even the productivity has gone down, even the trees are drying. So I think with this kind of synergy, we'll go far, and the county will look greener and greener, and our people will benefit.
Makundi mbalimbali kaunti hiyo yatapokea ufadhili wa kati ya shilingi milioni 5 na shilingi milioni 50 kuyawezesha kupanda na kukuza miti.
This fund that we are calling Terra Fund for AFR 100 in Kenya will cover 13 counties, and across these 13 counties, we are looking at giving funds to these restoration champions, ranging from $50,000 to $500,000 to each of these restoration champions. As I said earlier, this could be businesses, or this could be CSOs or local NGOs. And so we're very excited here to empower these restoration champions to grow trees.
We are supporting the initiatives by the government to make sure that we are restoring beyond 5.1 million trees in hectares in our country. We are doing restoration. It is large-scale restoration. And that means that beyond planting trees, we are following up. We have a big team between One Tree Planted and World Resource Institute. We have a big team that are doing monitoring using remote sensing, using drones, using GIS, all that to make sure like the trees survive.
Ujio wa ufadhili wa makundi haya unatoa mwanga kwa kuafikiwa kwa malengo ya kaunti ya Makueni ya kupandisha kiwango cha misitu kutoka asilimia 13 hadi asilimia 20 ifikiapo mwaka wa 2025. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, kaunti ya Makueni.